Yawezekana jambo hili umelichukulia la kawaida sana, ila naomba nikukumbushe kwamba hivyo ulivyo, mafanikio ambayo uko nayo, hata kama unahisi kwamba haujafanikiwa, lakini mimi ninaamini umefanikiwa. Hayo mafanikio ulionayo yametokea kwako kwa makusudi maalum, na yanawezekana makusudi ya kimungu, kama sio makusudi ya jitihada zako. Unajua, Mungu sio mjinga. Mungu sio mjinga ili kutuweka katika namna hiyo tofauti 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 tofauti. Utofauti nao usema sio tofauti wa maumbile kwamba huyu mrefu, huyu mfupi, mnene, mwembamba. Hapana. Utofauti nao usema ni utofauti katika ile namna ya kufaulu au kufanikiwa mambo yetu. Ninaamini katika kila familia wako watu waliofanikiwa elimu, wako waliofanikiwa kutembea, kwamba ni watu ambao wamesafiri huku na kule. Wako watu waliofanikiwa kuishi mijini, wako watu waliofanikiwa kilimo, uvuvi, wako watu waliofanikiwa kazi, kwamba wana position nzuri kwenye maofisi au sehemu zingine. Haya yote Mungu ndiye anayeyaruhusu kwetu, au jitihada zetu zinaweza nazo pia kuchangia kuwa hivyo tulivyo, lakini hatui hivyo, au Mungu haruhusu haya mafanikio kwetu kwa lengo la kuja kuleta matabaka. Naposema matabaka, ina maana kwamba makundi, kwamba sasa ije kuonekana kwenye familia au kwenye kijiji au kwenye taasisi fulani, hawa ndio wakundi fulani, hawa ndio waliofanikiwa hivi, hawa ndio waliofanikiwa hivi, hawa ndio wenye hivi, hawa ndio wa kujivuna, hawa ndio wa kushuka, hawa ndio wa kuonekana wana thamani kubwa, hawa ndio wanaonekana wako chini. Hapana, makusudi ya Mungu hayako hivyo. Makusudi ya Mungu yako hivi kwamba yule aliyefanikiwa elimu afanyike msaada kwa wale ambao hawakufanikiwa elimu. Yule aliyefanikiwa labda ujasiriamali afanyike msaada kwa wale ambao hawakufanikiwa upande ule. Yule aliyefanikiwa kilimo afanyike msaada kwa wale ambao hawakuenda huko kwenye kilimo na kufanikiwa. Kwa wavuvi hivyo hivyo afanyike msaada kwa wale ambao sio wavuvi. Embu just imagine kama watu wote wangekuwa wavuvi au samaki hao, tungekuwa tunawala na nini? Kama watu wote wangekuwa wakulima, hivi unafikiri huo ugali tungekuwa tunaula na mboga gani? Kama watu wote wangefanyika wasomi, tushinde wote maofisini. Tukitoka ofisini tumerudi nyumbani, nani angepika na angepika nini wakati kila mtu anatembea na mafaili, mapeni yamejaza mfukoni? Sasa tumetoka ofisini, tungefika tule nini na watu wote wanashinda maofisini? Kwa hiyo huku kuwa tofauti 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 ni makusudi ya kimungu, kwamba kila mmoja afanyike msaada kwa mwingine. Kwa hiyo nafasi ulionayo, mafanikio ulionayo hayapo kwa ajili yako wewe mwenyewe, na kama ulifikiri hivyo, basi ulikuwa umepotoka kidogo. Naomba turudi. Mafanikio ulionayo, hata kama unahisi kwamba hujafanikiwa, ila mimi naamini umefanikiwa, kwa sababu yuko mtu anatamani awe hivyo ulivyo, ama afikie hapo ulipofikia. Kwa hiyo umefanikiwa. Kwa hiyo hivyo ulivyo, hayo mafanikio ulionayo, jitahidi sana yafanyike kuwa baraka kwa watu wengine, kwa sababu wewe umefikia hapo na Mungu ameruhusu ufike hapo ili ufanyike tawi, ili ufanyike kivuli, ili ufanyike faraja ndani ya familia yenu, kama sio kijiji chenu au taasisi au hapo unapoishi. Unajua wewe uliyefanikiwa kilimo unatengeneza tawi kwenye mti mmoja ule ule tunaujenga. Huyo aliyefanikiwa elimu anatengeneza tawi lingine, aliyefanikiwa uvuvi, aliyefanikiwa kusafiri, aliyefanikiwa kazi, aliyefanikiwa kukaa mjini, wote tunatengeneza ni mti mmoja ambao una matawi tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana, bila kujali umefikia kiwango gani, wala bila kuona kwamba haujafikia pale unapotamani kufikia, lakini hiyo level uliyofikia tu umeshafanyika tayari sehemu kubwa ya kufanyika baraka ndani ya familia yenu au ndani ya kijiji ulichotoka ama kijiji unachokaa. Usiangalie ukaona fulani labda ndo ameadvance, labda ndo amesogea sana wanaoweza kufanya, na wewe ukarudi nyuma. Hapana, tayari nafasi unayo nzuri ya kufanya. Usidharau hivyo ulivyo, changia hapo, Kwa uaminifu, na ndipo Mungu ataona unatumia vizuri kwa uaminifu hiyo nafasi ama hichi kidogo alichokupa, umefanyika baraka kwa wengine. Sasa unapomuomba ndipo anazidi kukupandisha juu, kwa sababu ameona kwa hicho kidogo tayari, ama kwa hiyo nafasi ndogo ulionayo, umefanyika kivuli kwa watu wengine. Bila shaka utakuwa umenielewa. Nikuombe tu kwamba ukumbuke ulikotoka, ukumbuke wale uliowaacha, ukumbuke wale uliokuwa nao, ukumbuke hao ulionao, kwamba wewe ni sehemu kubwa ya kuwafanya kutulia kwenye kivuli kinachotoka kwenye tawi lako, ambayo ndio wewe. Wote tunajenga mti mmoja. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Tukutane wakati mwingine. Mimi ninaitwa Mackems Swedi na hii ni Those Connect, the Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.